Vipi mdo popote ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh Media. Je, wajua the late former President of the Republic of Kenya Emilio Mwai Kibaki? He was so brilliant mazee. Pia he was the first African student to graduate with first class honors degree in economics from the University of Makerere in the year 1955. Yani jamaa alikuwa first student to graduate with first class honors degree in economics in the University of Makerere in the year 1955. And he later became first African student to graduate with distinction in public finance from London School of Economics in the year 1958. So unaweza ona mwamba yani alikuwa ameiva na mambo na economics na nini nini vitu kama hizo finance nini nini, cause pale Makerere aliweza kuwa the first African student kupata first class honors degree in economics, unaona. Hii hapa ni mwaka wa 1955, mwaka wa 1955. Na pia akaelekea pale London mtu wangu, ambapo pia aliweza kupata distinction in public finance, the London School of Economics in the year 1958, yani mwaka wa 1958 akaweka rekodi nyingine ya kuwa first student, African student kupata distinction. Eh? So unaweza ona mwamba yani mambo ya economics alikuwa anaelewa na mambo ya fedha mtu wangu, cause pia kuna zile behind ile economy, yani venye alijenga uchumi wa Kenya kulikuwanga pia na rekodi zingine ambapo pia jamaa alikuwa amewekeza katika upande wa masomo bana, alikuwa anafanya vizuri katika ile sekta ya economics, finance, vitu kama hizo, na ndio maana aliweza kuimarisha uchumi wa Kenya wakati alikuwa rais. Mtu wangu, nikaona isiwe kesi, acha tu nikupatie historia fupi kama mwana Selleh Media pia ndio mjue zaidi jamaa the late Mwai Kibaki, our third president, na tunajivunia kuwa na rais kama huyo. Sina mengi mtu wangu, kama ndo mara yako kwanza kabisa kutembelea channel yetu mtu wangu, na kuomba take a second or two and consider subscribing. Na kama ni subscriber, nashukuru sana mazee kwa support yako, cause I don't take that for granted. Wewe ndo unatufanya tuamke kila asubuhi na kukupa tu hizi news na mambo zingine kibao mtu wangu. Wacha mimi nisepe basi, kisha tupatane tena kwenye next video. Bye bye.